Ni kwamba mimi ninaweza kuwa na njia zangu, mimi ninaweza kuwa na mipango yangu, lakini kumbe mipango yangu haijajitosheleza. Lakini ninapomkabidhi Mungu, maana yake Mungu atanielekeza kwamba okay, huu mpango inabidi uende hivi. Kwa maana kuna baadhi ya vitu ukimwambia Mungu, wewe unashangaa on the way vinabadilika, lakini who is changing them? It's God who is changing them. Mungu anazifanya kuwa katika njia zake. Wengi tunamwomba Mungu atusaidie ama atupatie vitu ili tuende katika njia zetu, but this what happens. Imeandikwa katika Biblia kwamba utamwomba Mungu ili vitu viende katika njia ya Mungu, ila sisi wengi tunaomba vitu kwa Mungu ili tuende katika njia zetu. Mind you, your own ways can lead you to hell. Unaweza ukawa na njia zako na mipango yako, lakini imefeli. Imefeli kwa sababu gani? Mungu anataka uende katika nini? Njia zake. Unaweza ukawa in a certain way, wenzako wote wanapita, they are succeeding, wanafanya sijui nini, wewe ukaona Mungu, mimi kila siku, mbona wenzangu wanafaulu, mbona wenzangu wanaendelea, mbona mimi siendelei? Trust in God. It's just a matter of process. God is good. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. This is what I wanted you to know. Faith ama imani, yani imani inazaa tumaini.